Pumzi yake mpaka sasa naendelea vema, alhamdulillah.
Unazungumziaje usiku huu wa tuzo za TFF?
Wallahi kwanza nawapongeza TFF, ni jambo jema na linaongeza chachu ya ushindani kwa vijana wetu, kwa sababu sisi wakati tunacheza mambo haya yalikuwa hakuna. Lakini sasa hivi ni time yao ya kupata fedha nyingi, time yao ya kuweza kufanya mambo ambayo yanatukutanisha watu wengi. Ni jambo jema ambao kiukweli aliyebuni hili anastahili sifa na pongezi nyingi, kwa maana kwamba ni jambo zuri, naamini litaongeza chachu ya waliopata na ambao hawakupata zawadi hizi, basi mwakani kuna jambo ambalo wanaweza wakalifanya.
Kocha, ni ngumu kutenganisha mapenzi yako na mpira wa miguu na ni ngumu kutenganisha mapenzi yako na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo Yanga wametawala, unaweza kuzungumza nini?
Wallahi siku zote masikio hayazidi kichwa. Niseme tu kwamba wakati ukifika hakuna mjadala. Miaka ya nyuma ulikuwa unaweza kuona, miaka minne nyuma huko Simba ilikuwa wakitaja basi watu vitu vyote vinakwenda Simba, Aishi Manula nani nani, kwa sababu walikuwa kwenye peak, ilikuwa wana deserve. Lakini kwa kipindi hichi ukitaka kuwa mchoyo wa mafanikio, mimi nakubali kuchinjwa kwa kitu chochote, lakini Yanga wame deserve kwa hivyo, kwa sababu huwezi kusema kwamba Aziz Ki hakudeserve hizo zawadi alizopata. Lakini kuna mtu kama Feisal Salum ametoka Yanga kenda Azam, amedeserve kupata hizo kutokana na fomu ambayo ameionyesha. Lakini kila kilichotendeka kimetendeka kwa haki na jambo jema. Ungeweza kuona goalkeeper wa Coastal Union pamoja na udogo wa timu yake na kupata nafasi ya 4 na DDR kufanya mambo mengi makubwa, lakini still yule kijana amepata zawadi. Hii ni kuonyesha TFF au waliofanya hili jambo hawakutaka kupendelea, wameenda kwenye sheria na kwenye ukweli, na jambo hili mimi nalipongeza sana.
Mohamed Hussein Tshabalala, mbali na misimu minne ambayo Simba iling'aa, lakini bado ameendelea kukaa kwenye kiwango bora kabisa.
Sasa hiyo ni kujitambua. Tatizo kubwa la wachezaji wetu hawajitambui, na mimi kila siku napiga kelele, tunawapa nafasi wachezaji wageni kuja kuchukua hela nyingi kwa sababu wachezaji wetu hawajui wanatakiwa wafanye nini. Mfano nyinyi wote hapa nikimzungumza Ajibu, nani ajui Ajibu uwezo wake? Hivi Ajibu kama angekuwa anataka kufanya kazi kweli kweli, akajijua mimi ninataka nifanye kucheza mpira wa nguvu na nipate maisha yangu yako kwenye mpira, mimi nafikiri hata Chama asingekuwa na uwezo kuliko Ajibu kwangu mimi Julio. Lakini kwa sababu wachezaji wetu hawajitambui, hawatofautishi nyakati, hawajui kwa nini wanacheza mpira. That's why mpaka leo mpira unatawaliwa na wageni. Ni jambo jema wageni kuja kupata kutunyanyulia mpira wetu, lakini kwenye vilabu tunafaidika, lakini tukija kwenye timu ya taifa wenyewe mnaona kwamba tunakuwa sometimes tunapata shida kwenye uchaguzi wa timu ya taifa, kwa sababu most of the players ambao wanachaguliwa kwenye timu ya taifa ni watu ambao wanakaa bench hawachezi. Kwa hiyo hawana exposure, lakini wenzetu hao wanaocheza wageni, wakati timu za taifa zinavyoitwa wanatoka wanaenda kwao kwenda kuzisaidia timu zao. Sisi tunakosa wachezaji wa timu ya taifa, lakini kwa benefit ya vilabu of course jambo linakuwa jema, lakini kwa national team tunapata shida. Sasa kuna mambo ambayo vijana wanatakiwa wajifunze, na hasa wa timu za mikoani, kwa sababu timu ambazo zina utambi wa timu ya taifa ni Simba, Yanga na Azam. Zingine ndio namna hiyo za mikoani. Wakija wachezaji hawaonekani kwamba wana uwezo mkubwa kutokana na nature ya mashindano ambayo tunaenda kucheza.
Kutokujitambua kwao kunaweza kuwa kunasababishwa na kukosekana kwa makuzi ya mpira mapema.
Kila mmoja wapo, lakini la pili akili zao tu zenyewe hazijui zinataka nini.
Mwalimu, tunaona msimu wa tatu ma MVP wanakuwa wageni. Tuliona kwa Bangala, Fiston Mayele na leo Aziz Ki. Tunawaambia nini kwa wachezaji wetu wazawa, na pia je, wale ambao wanasema wageni wapunguzwe, unaona wanatija?
Mimi kwa on benefit kupunguza ni sahihi, lakini kwa ajili ya vilabu kutaka kunufaika kidogo inakuwa sio, kwa sababu kwanza wanasaidia wachezaji wetu kujitambua kwamba wazembe kwa kiasi fulani. Kwa hiyo wanatakiwa wapambane kushindana na watu ili mradi kufika kwenye kilele cha mafanikio. Na unaposema kwamba MVP wana wageni wote, wachezaji 9, Yanga 9, Azam 9, nani atakuwepo? Wakati huo Jonas Mkude anakaa nje, kapotea kwa sababu wanapotezwa na hao. Lakini na wao wenyewe hawataki kupambana kufikia sehemu iliyokuwepo. Nyinyi hapa waandishi wa habari, kuna vyombo tofauti hapa, Kishamba, sijui TV nini, sijui Manara na nini na kila kitu, ndio ushindani wenyewe. Lakini ingekuwa TV moja tu peke yake, manake hata nyinyi wengine mngekuwa haviwezi habari kuwafikia watu wengine. Lakini kwa umoja wenu na kila mtu na chombo chake, habari zinawafikia watu wengi. Kwa hiyo kinachotakiwa wachezaji wetu wajitambue. Na mimi sipendagi kuwa mchoyo, mimi sipendi kuwa muongo wa kuwasifia watu vitu ambavyo havipo. Na hiyo ndo nagombana tena watu wa Simba.
Watu wa Simba wananiambia mimi nawasifia sana Yanga, lakini sio nawasifia Yanga. Yanga wana deserve kwa vitu wanavyofanya, umoja wa viongozi wao, umoja wa vitu. Sisi tulitengana. Sasa hivi Mo karudisha umoja, nafikiri na usajili tuliofanya Simba Sports Club kuna kitu ambacho tutapata na inshallah tunaweza kurudi kwenye fomu yetu.
Tarehe 8 mwalimu, mnatoka mbele ya Young Africans.
Sasa hiyo kazi ya Sheikh Yahya, kwa sababu sisi tuna timu mpya, lakini wakati huo huo Yanga wana timu ile wachezaji ungana, wame reinforce wachezaji ambao nao wana uwezo mkubwa, akina au Chama ambaye ametoka kwetu, lakini kuna mchezaji kama Dube afanyi makosa kwenye 18, umeweza kumuona South Africa, nafasi zote alizopata akazitumia vizuri. Mzize sasa hivi mashallah amekuwa mchezaji mzuri ambaye anaweza kuwa tegemezi hata kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo niseme hiyo mambo ya tarehe 8 tuachie Mwenyezi Mungu. Na usually Simba na Yanga haina mwenyewe. Unaweza kuwa na timu bora ukafungwa, lakini unaweza kuwa na timu dhaifu ukashinda wewe. Lakini tusiyategemee sana kuwa na timu dhaifu. Niseme tu Simba na Yanga haina mwenyewe, timu zote zimesajili, zimeenda pre-season pamoja, hawa wameenda South Africa, hawa wameenda Misri. Tusubiri tuangalie kitu gani kitajiri. Lakini mgumu.
Sajili wachezaji wapya 12.
Siwajui hata mmoja kwa sababu niuliza siku nyingine.
Shukrani.